Amen, amen, amen. Ninashukuru Mungu. Saa hii niko maeneo ya Turbo. Mimi ni yule mchungaji wenyu Pastor Gerishom Murubia. Nimeteremka sehemu za Western, niko sehemu ambayo inaitwa Turbo na nimeingia kwa hoteli hapa nikunywe kikombe cha chai, na nilipoingia katika kombe nikunywe kikombe cha chai nikafurahia mama na wale wanaohusika katika hoteli hii, na nimefurahia. Ni kibanda ndogo, lakini nashukuru Mungu. Nilipokunywa chai nikasema kwamba nilipoona changamoto ya mama nikajaribu nione, nikafanya testi yangu, nikaambia mama, naomba unisaidie na shilingi 20 kama uko nayo, nikanunue dawa na hisi tumbo ni kama sio nzuri. Mama akanisaidia licha alisitasita kidogo, maana huwezi trust kila mtu, lakini akafanya aje, akanisaidia. Nikamwambia mama, kwa nini umeamua kunipa hii shilingi 20? Mama akasema kwamba Mungu alisema tubariki, tunapobariki naye atatubariki. So nikasema mama, kwa vile umepita mtihani wangu, nataka pia nikuwe msaada kwako. Nikamuuliza kuna mandazi mangapi? Mama akasema, akanipa hesabu ya mandazi sio chini ya shilingi 500. Nikanunua zile mandazi, nikaita watu boda boda wakakula, na wenye walikuwa wanapita kwa barabara wakakula. Tukasema tuinue mama huyu. Kwa hivyo nimeshukuru sana wamama mlio na moyo kama huyu mama ambao ni makutano ambaye anaitwa Judith. Nimesema mkuwe na hiyo roho, mtu anapokuja kwako anahitaji msaidie, usikose kumsaidia. Kama ningekuwa sina chochote na mama huyu nimemjaribu na anisaidie hivi, nimejua ni kati ya wamama naohitaji makanisani, nahitaji pale nje kwa society, nahitaji pale wasaidie watu. Si kwa mama ananijua, lakini alisema tu anisaidie, nami nikasema nami nitakusaidia. Nimekaa mahali pale nikamuulizia historia yake, nikakuta ni familia ambayo ina changamoto. Ananisaidia lakini ana changamoto, lakini una uwezo wa kusaidia lakini huwezi saidia, huna changamoto lakini huwezi saidia. Kwa hivyo nikasema mama naye nataka nichukue nafasi hii nami nikakuwa baraka kwake. Tuko naye mahali hapa ambapo kuna changamoto ambayo anapitia. Aliye katikati ndio mzee wake na mama ndio unamuona, saidia mkono wangu wa kushoto ama kwako ni mkono wa kushoto, kwangu ni mkono wa kulia. Kwa hivyo mama, nimeshukuru kwa kitu ulichokifanya bila kupoteza muda, nimeshukuru kwa kitu ulichokifanya. Ningependa kidogo ukashare kwa muda mfupi kwa nini uliamua kunisaidia na shilingi 20, mpendwa mbale mtazamaji pale akaweze kuelewa kwa nini uliamua kunisaidia hapa Turbo na unijui. Karibu mama, sauti kidogo.
Asante. Mi kwa majina naitwa Judith Jeni Mboka. Alafu nilipata customer asubuhi huyu akaniambia nimsaidie shilingi 20 na alinielezea ako na shida ya tumbo. Lakini sasa mi nifikiria ni vile mimi pia naweza kuwa na shida ya tumbo, huwezi kuwa na raha, na anasema msafiri kutoka Nairobi. So nilichukua tu shilingi 20 nikampea, na baadaye akaniambia mbona nimempea. Then akanisurprise sana, akanunua mandazi yote, akapea watu wakakula.
Amen.
Na hapo sasa ndio nikaanza kushare naye shida yangu, vile alianza kuniulizia unaendelea aje, ukoje, ndio nikamuelezea.
Mm. Ehe. Mm. Yes.
Akaniambia na mbona uko kwa hoteli inakaa hivi, nikamuelezea.
Mm.
Nikamwambia sasa ajili mzee alikuwa anafanya kila kitu kwa nyumba, lakini sasa ilifika saa haezi fanya juu ya changamoto ya ugonjwa yenye alikuwa nayo.
Mm. Mm. Yes.
Hata mzee mwenyewe ako hapa anameza dawa shilingi 3,000 kila wiki.
Mm.
Na hiyo pesa ndio ilikuwa inalipa hata fees.
Mm.
Inatusaidia. Mimi mwenyewe hata ningekaa nyumbani reserve, lakini ilipatikana haiwezi juu hana pesa ingine, hiyo inaenda kwa dawa.
Mm.
Sasa ndio nikaamua kufanya hii kazi.
Amen.
Ni kazi ndio natafuta hapa kitu kidogo tunakula, kingine kidogo tunatumia kama kwa shamba hivi, ama tutumie kama kulipia mtoto shule.
Amen. Amen.
Na ingawa hata haitoshi.
Mm.
Haitoshi, ni kung'ang'ana tu.
Mhm.
Haitoshi. Mzee ndiye alikuwa anaweza kila kitu.
Amen.
Sasa mzee mwenyewe ako hapa anaweza kuelezea yale amepitia.
Mzee, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Aaron.
Yes. Mm.
Hii shida ilianza ni kitambo, but nilikuwa na uvimbe kwa bega.
Mm.
Sasa nikaamua labda hiyo uvimbe nikitoa nitakuwa nimesaidika.
Mm. Mm.
Sababu ilikuwa mkono ilikuwa haishiki kitu.
Mhm.
So nikadhania labda ni hiyo mizizi ya mkono ndio imeleta hiyo shida.
Mm.
Nikaamua kuenda hospitali, daktari akatoa hiyo uvimbe.
Mm.
Nikawa na matumaini kwamba ni hiyo na hiyo ikishatoka itakuwa sawa.
Mm.
Baada ya kuitoa nikaona inazidi.
Mhm.
Ndio nikashindwa, yani Tena haikuwa ile shida yenye nilikuwa nafikiria.
Mm.
Nyingine tofauti.
Mm.
So mwili ukaanza kuisha na najikuta nakonda tu.
Mm.
Ngozi ya mwili haikuwa yangu, nikashindwa ni nini.
Mm.
So familia yangu, sasa ni mke na watoto, wakaamua kunipeleka hospitali
Mm. Mm.
kupima vipimo vingi tu kwa mwili. Ukipima hii ya kwanza, ukiangalia CT scan wanasema hiyo uko sawa.
Mm.
Kaenda ingine inaitwa MRI wanasema hapo uko sawa.
Mhm.
So vile madaktari pia walijaribu wakasema sasa, wakaniandikia dawa, enda utumie dawa utaona vile inaendelea.
Mm. Yes.
Nikatumia dawa ikaisha, sikuona mabadiliko.
Mhm.
Lakini sasa ikawa
Mm.
ni hiyo dawa nitumie, nisiwache hiyo dawa.
Mhm. Mhm.
Sasa wakaniandikia miezi kidogo, miezi 2-3 ikiisha nirudi waangalie.
Mm. Angalia.
Sasa kuanzia hiyo mwaka 2024 mpaka saa hii
Mm.
tumia dawa.
Mm.
Kitu yenye nilikuwa nadhania labda ni kitu ya mwezi mmoja tu itakuwa imeisha, na kutoka hiyo mwaka mpaka saa hii bado natumia dawa.
Mm. Mm.
Nikienda wananiambia endelea na dawa.
Na dawa.
Hakuna siku watakwambia ati sasa hii imepoa, endelea na hii.
Mm. Mm.
So mpaka leo
Mm.
bado natumia dawa, hata nimemeza asubuhi.
Mhm. Amen. Hii dawa ni pesa ngapi kwa ni unameza kila siku ama
Na kila siku shilingi 450 daily, hiyo kwa wiki kama 3000.
Mhm. Kwa wiki 3000. Sasa mnajikimu aje kupitia kupata hii pesa?
Ile kidogo kidogo tunapata tu kama kwa hoteli hapa, pata customer pale kwangu, tunaona inapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sio kitu utasema hii imetosha.
Mm.
Hata kama unapata tembe moja, wewe nunua hiyo kwa sababu ni siku moja.
Mm. Na moja.
Nusu ya siku, hata si moja pia, nusu ya siku.
Mm. Mm. So hospitali gani mmeenda so far hospitali gani mmeenda na mmetumia pesa kama kiwango gani?
Tulienda Kisumu kwanza, huko ndio nililazwa
Mm. Mm.
kwa kitu ya siku 5 hivi.
Yeah.
Na akaniandikia dawa nikaambiwa enda kutumia dawa nyumbani.
Mm. Amen, amen. Kwa hivyo mahali umefika unahitaji ukipata yule ambaye anaweza kukusaidia uende hospitali ama unahitaji dawa.
Nilikuwa nimeambiwa nirudi check up, lakini hata hiyo check up yenyewe sikuweza kwenda.
Mm. Mm.
Daktari akaniambia urudi tuangalie.
Mm.
Ana sababu zake. Lakini sikuweza hata kupata transport peke yake.
Yeah, nasema. Mhm.
Ilikuwa afanye test.
Mm.
Kuna test ilikuwa ndio naye atafanya kwanza.
Yeah. Mm.
Ndio akishafanya hiyo test, unaweza pata hiyo test imekosti kama 20,000.
Mhm.
Sasa ndio akapelekea daktari matokeo.
Mm.
Lakini sasa hizo pesa hazipo.
Mhm. Ndio shida.
Pesa hazipo.
Ndio shida. Mmesikia kwamba ndugu umesema jina
Jina ni Aaron.
Harun.
Yeah.
Mmesikia changamoto ya Haruni. Mnasikia kwamba inafaa anahitaji vipimo test, aende afanyiwe testi. Shida ilianza kitu kufura hapo kwa mgongo. Ilipotolewa shida ile akadhani imeisha, ikakuja ikashika pia mkono yote. Mkono saa hii ndio hiyo, haiwezi shika chochote, ime paralyze na imeenda mpaka imeshika mguu yake. Kwa hivyo ameenda vipimo na hii yote inahitaji pesa. Duka la tailoring likaenda chini, hata mkono huu ya left alikuwa anatumia, lakini kwa sasa hawezi tumia. Mama naye pia hoteli haileti chochote, ni kitu kidogo, huwezi lipa rent, huwezi somesha watoto college na ingine shule, huwezi lipa rent ya duka ya hoteli pamoja na ile ya tailoring imekuwa ni shida. Mzee anahitaji 3,000 tatu kila siku. Kwa hivyo well wishers, tafadhali mahali ulipo, kama una roho ya utu, kama una roho ya utu, Mungu alisema nijaribuni muone kama sitafungua milango zenyu, nijaribuni muone kama sitawainua na uzao wenu. Tafadhali kama una chochote, atawapatia namba mahali pale, na itakuwa vizuri mkamsaidia na kidogo kile ulicho nacho. Mimi nitasaidia na nimesaidia na bado najua Mungu atanibariki. Si kwamba ninayo, lakini Mungu atatubariki tunaposhikana bega kwa bega, na najua Mungu atakubariki, utainuliwa. Mama jipe moyo, mzee jipe moyo, Mungu anaenda kutenda jambo kubwa. Kwa hivyo hakuna kisichowezekana kwa Mungu, yote inawezekana. Baba wabariki mnaposimama pamoja na ndugu yetu, mnaposimama pamoja na mama yetu.
ili kwamba familia inuliwe, familia ibarikiwe, naye Bwana atawatenda mema. Amen.
Asante.
Namba ya simu naweza peana?
Namba yangu ya simu ni 0795 045 737.
Utarudia?
0795 045 737.
Amen. Kwa hivyo hiyo ndio namba yake, ama kuna mzee?
Ni ya mama. Yangu ni 07 10 95 12 24.
Amen. Utarudia?
07 10 95 95 21. Nimekosa namba. Namba ni 07 10 951 224.
Kwa hivyo ndio namba ya baba na kuna namba ya mama pale pale. Kidogo unacho, mama wa sukuma, mama wa mboga, yoyote utapata, tafadhali kuwa mwepesi wa kusaidia. Leo ni mimi, kesho hatujui ni nani. Tushikane bega kwa bega, naye Mungu atatubariki, Mungu atatuinua. Amen.